Kupinda nikamkuta kijana anakwenda mbio, alikuwa anafukuzwa. Kuanzia pale yule akawa anatupigia usiku ule, ama wale wengine sikuwaona, wanatembea usiku na mapanga, wanamdhuru yoyote yule.
Mzee mmoja anayeishi katika shehia ya Mombasa Mbuyu Mnene ajeruhiwa kwa mapanga na vijana wasiofahamika. Kufuatia tukio hilo, Mshindo TV imefika hadi nyumbani kwake kwa lengo la kuzungumza naye na kujua kiundani zaidi kuhusu tukio hilo.
Ilikuwa ni Alhamisi majira ya saa 3 kama na nusu hivi usiku. Nilikuwa narudi kumchukua mwanangu chuoni kule anaposoma. Sasa wakati narudi nikapitia maeneo ya hapa hapa Mbuyu Mnene, pana skuli pale ya Zil Square. Kufika pale kuna uchochoro fulani hivi, nikapinda kupinda, nikamkuta kijana anakwenda mbio, alikuwa anafukuzwa. Sasa mimi sikufahamu huko mbele kuna nini. Kwa bahati kupinda pale, kumbe ilikuwa kuna vijana watatu, wana mmoja anapanga, wamejificha chochoroni. Sasa wakawa wanamfukuza yule kijana ili wamnyang'anye simu, lakini wakamkosa. Walivyomkosa yule, kufika mimi pale wakanifukuza. Yule mwenye panga akaja akanikalia mbele, anambia toa simu, toa simu. Sasa nikawa sijui la kufanya kweli, naona watu wamenizunguka mbele na mmoja anapanga. Nikawa nimesita kwanza, ile kusita, yule mwenye panga akanisukuma, akanisukuma nikaanguka, na mwanangu akaanguka pale, akachomoa panga, akachomoa panga akawa analirusha usoni. Kwa bahati ile panga nikalisukuma kwa mkono wa kulia, mkono wangu mkono wake wenye panga ili lisinipate la uso ile panga. Akarusha tena mara pili, likanipa mkono wa kulia pale, akanikata mkono wa kulia kwenye vidole vitatu hivi. Hichi hapa cha katikati ndicho ambacho kimeumia sana. Kidole cha tatu ndio kimekatika sana hichi. Kwa kweli pale tena ikawa sina nguvu tena za kumzuia yule jamaa na kujitetea. Ikawa nahisi maumivu makali na damu nyingi zikawa zinamwagika. Baada ya pale walikuwa watatu. Yule mmoja pale pale akakimbia, wakabakia wale wawili, yule mwenye panga, yule mwenziwe akanambia, ustadhi, toa simu, toa simu, mpe simu, mpe simu. Kwa hiyo nikaona kashaniumiza hapa, ili kujinusura sija kaniumiza pengine, ikabidi nitoe simu nimpe. Baada ya kumpa simu akaichukua na ile baskeli yangu akaivunja pale kwenye taa. Baada ya hapo akakimbia naye, akabaki yule mwenziwe pale, akajaribu kama kutaka kunipa msaada. Akanieleza, akaniambia kwamba ustadhi, yule aliyefanya vile ni ndugu yangu, namfahamu, kwa hiyo simu yako utaipata. Kwa alichokifanya pale, akaomba namba yetu nyingine tukampa. Baada ya pale mimi ikawa tena ni maumivu tu, hakuna ambacho ninachohisi. Basi akapita jamaa na bodaboda akanisaidia, akanichukua mpaka hospitali ya Mji Mpya pale. Pale nikachomwa sindano tu, alafu na kufungwa fungwa kidogo ili damu isiendelee kutoka. Baadaye pale ukaja vijana wangu wa madrasa pale wakanichukua mpaka kituo cha polisi cha Mazizini. Kufika kule polisi wakachukua maelezo yangu, baadaye wakanipa karatasi niende hospitali ya Ijtimai. Kwa hiyo kule hospitali nikashonwa, baada ya kushonwa nikapewa na dawa nikarejea nyumbani. Kwa hiyo kwa ufupi, hili ndio tukio ambalo lilitokezea siku ya Alhamisi. Simu sikuipata mpaka leo hii. Kuanzia pale yule akawa anatupigia usiku ule, akawa anatupigia mpaka asubuhi, anatupigia anatuambia hivi kwamba simu yenu mtaipata, simu mtaipata. Kwa siku ya pili mpaka siku ya tatu ile ndo akaja naibu sheha na askari wakaenda wakamchukua yule kijana yule. Huyo aliyosema kwamba atatusaidia tupata simu. Wakamchukua wakampeleka kituoni Mazizini, akaekwa pale kama siku mbili hivi. Akaekwa pale. Baada ya hapo mimi nikatakiwa niende mashahidi wawili, nikapeleka mashahidi. Yule kijana wakaja wazee wao Yule askari akaniambia, huyu kwa mujibu wa maelezo yake na maelezo yako wewe yanalingana, inaonekana huyu hakuhusika moja kwa moja kwa hili tukio, yeye atakuwa ni shahidi wako kwa mujibu wa maelezo yake. Kwa hiyo huyu tutampa dhamana na yeye atusaidie kumpata huyu aliyefanya hili tukio. Kwa hiyo yule kijana ameachiwa kwa dhamana. Bodaboda alikuwa anapita njia tu, akafika pale akaona ile tukio kweli, ndio akanisaidia mpaka hospitali. Kwa upande wa vijana kwa kweli nitoe wito kwamba hii shughuli wanaoifanya si shughuli halali, ni shughuli haramu kwa kweli. Jambo kama hili kumfanyia mwanadamu mwenzio yoyote yule, kwa kweli ni jambo ambalo halipendezi Mwenyezi Mungu kwanza haliridhii, na kila mwanadamu jambo kama hili analichukia. Kwa hiyo kwa vijana kweli watafute kazi, kwa kweli hizi sio kazi halali, ni kazi haramu, na anachokipata chote inakuwa ni haramu. Na kwa upande wa serikali, matukio kama haya wasiyaache wakayafumbia macho, yanapotokea basi wayafuatilie mpaka ifikie mwisho. Isitokee kwamba ndio mtuhumiwa amefikishwa mahala tena wakapokea pesa ikawa tena ndo ile kesi au ile jambo limemalizikia hapo. Hasa vile serikali yetu inahamasisha na inahimiza swala zima la amani. Kwa hiyo kuvunjika kwa amani huanza kama hivi kidogo kidogo. Vijana hawa wanahatarisha amani, wanatembea usiku na mapanga, wanamdhuru yoyote yule. Sasa hii ni moja ya kuihami amani iliyopo. Kwa hiyo kwa upande wa serikali wajitahidi sana, wanaposikia matukio kama haya ya uhatarishaji wa amani, basi wachukulie hatua, wale wasiyafumbie macho.
Mara baada ya kusikiliza mkasa mzima wa tukio hilo, je, nini kifanyike ili kuondokana na matukio haya? Jina langu ni Subira Salum, Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.